Ambapo imeelezwa kuwa wakazi zaidi ya 150 wanaoishi mtaa wa Nyasho Kati, kata ya Nyasho, manispaa ya mji wa Musoma mkoani humo wanaishi kwa hofu kutokana na tishio la ushirikina linalofanywa katika nyumba zao kwa kupigwa mawe mchana kweupe na watu wasioonekana, huku usiku paka wakivamia nyumba na kutoa milio kama ya binadamu. Wakizungumza katika kikao cha mtaa huo, wakazi hao wamedai kuwa hata wanafunzi wanaamka kwenda shule wamekuwa wakihofu kwenda kutokana na kuhofia kupigwa mawe, huku wengine wakivuliwa nguo usiku pindi wanapolala na kuporwa watoto wao na watu hao wanaodaiwa kuwa washirikina. Habari zaidi na mwanahabari wetu Diki Hunga.
Mimi ni Mkerewe, sio Mjita. Ananifanyia huu mchezo auache, na kama yuko
Ushirikina ni kitu kinachosumbua maisha ya watu wengi duniani. Kutokana na imani hiyo, kuwafanya watu wengi kuhofia maisha yao na kupelekea jamii kukumbwa na hofu kubwa.
Ili ukiwa ni mwoga kama ni mimi pia naweza nikahama nyumba hata usiku huo, kwa sababu huyu anayepiga simuoni. Kama ambaye anayepiga simuoni, najua kwamba huyu ni mchawi. Mchawi ndio wanasema kwamba waonekani.
Nchini Tanzania, uwepo wa imani hiyo kwa wananchi ni kitu cha kuogofya, lakini kwa upande wa serikali pamekuwepo na kauli zinazokinzana na wananchi kwa imani hiyo kutokana na sheria na katiba ya nchi.
Mimi nasema nikiwa ni mzee kwamba ili neno kama lipo lisiendelee.
Katika manispaa ya mji wa Musoma mkoani Mara, mtaa wa Nyashokati, wakazi wa eneo hilo wamekumbwa na hofu baada ya uwepo wa imani ya kishirikina mtaani kwao kutokana na kupondwa mawe na kufanyiwa vitendo visivyokuwa vya kawaida na watu wasioonekana.
Haiwezekani, mtaa huu usikalike. Mapaka jamani, acha mapaka yanalia sauti ya mtu. Ukitoka nje paka anainua mkia anaruka tu hivi kweli.
Na kitanda cha kwa unaweka vitu ndani unakuta wamehamisha. Labda umeweka kitanda hivi, kukicha asubuhi unakuta kitanda kiko hivi. Imekuwa ni kawaida kabisa ya Nyasho.
Swala hili la watu wanaorusha mawe, mimi nilifikiri tuwaombe sasa. Utamaduni nishasema awali, kama ni wanao sayansi na teknolojia, tuko digitali sasa.
Mwenyekiti pamoja na wajumbe, ingekuwa ni wakati wa zamani, leo tungechagua watu wa kwenda kupiga ramli tujue kwamba ni nani anayetuchanganya hapa.
Kwa upande wa viongozi wa dini, wao wanakiona kitendo hicho kuwa ni hatari na kinahatarisha amani kwa wananchi.
Sisi kama wahubiri tunawaambia watu waje kwa Bwana Yesu ili waachane na ushirikina, kwa sababu shughuli hii sio nzuri wala haina faida.
Wakizungumza na wakazi wa mtaa wa Nyasho, viongozi wa eneo hilo wamesema kuwa wamekuwa wakipata malalamiko ya mara kwa mara toka kwa wakazi wa eneo hilo, hali iliyofanya kuitisha kikao hicho ili kutanzua tatizo hilo.
Lakini kama kuna mtu anajaribu kuingia, labda kuiba au kufanya jambo lolote, basi kitakachompata basi labda atakuwa nyama ya risasi.
Kwa mahudhurio haya ya watu 159, tukikubaini kwa mtasari huu, sisi tunakufukuza kwenye mtaa.
Sasa twende tu kwenye maazimio moja kwa moja. Jamani, tuwaombe wale watu ambao mnaonekana mna tabia hii, basi muache.